Semeaneni mema ndugu zangu, endeleeni kumwomba Mungu akujalieni nyinyi na sisi na vizazi vyetu kila la kheri huko mbele. Msikate tamaa kwenye jambo lolote. Kama mimi ninavyojinenea mema, na nyinyi msiogope kujinenea mema. Mungu wetu ni yule yule mmoja, Mungu wa wachawi, Mungu wa wezi, Mungu wa wasalihina, huyo huyo mmoja. Msiache kumuomba. Ni Mungu huyu huyu alompa ufalme Firauni, akampa mamlaka na utajiri, lakini ni Mungu huyu huyo alomzamisha Farao katika bahari ya Shamu. Msiache kujiombea na kujinenea mema, lakini niwaombeni pale mtakapopata msifanye kiburi, kwa sababu kiburi ndiyo fahari ya kuanguka kwa kila mtu. Firauni, kabila la Waisraeli lote lile lilikuwa watumwa wake kabla ya kuja kukombolewa. Kilichomwangusha ni kimoja tu, kiburi. Kwa tumuombeni Mwenyezi Mungu, na tukishapata msiwe viburi. Msiwe viburi, kwa sababu Mungu amewahi kuangusha watu wazito katika ulimwengu huu. Mungu amemwangusha Farao. Historia ya Farao ni kubwa sana katika utawala wa Misri. Amejenga majumba mpaka leo yapo, kabla Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajazaliwa, wala Isa Jesus hajaja duniani, lakini yapo, ila Mungu aliangusha falme hiyo.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe channel yetu ya Juu Media.